Natumaini kwamba unazidi kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo yanazidi kutrend hapa ndani. Na natumaini kwamba wewe ni mmoja kati ya wale ambao unajienjoy sana vile vingi na vizuri ambavyo vinavyozidi kutrend hapa ndani. Kama haipo hivyo, kazi kama inabaki ni ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama ukibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinavyozidi kutrend hapa ndani. Bwana, siku chache ambazo zimepita tuliweza kushuhudia tuzo za wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri katika Bongo Movie. Tukashuhudia kwamba Gabo aliweza kupata tuzo kadhaa kadhaa hivi ambazo zilirudi kwake, lakini vile vile Madam Wema Sepetu naye aliweza kuchukua baadhi ya tuzo ikiwemo tuzo ya msanii bora wa kike. Lakini kiukweli kabisa kitu ambacho kilinivunja hata mimi moyo ni kwamba Gabo alisifiwa sana, lakini Madam Wema Sepetu kuna baadhi ya watu kama vile hawakumpa zile big up ambazo alikuwa anastahili. Paul Makonda alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kujitokeza katika mtandao wa Instagram na kuweza kushow love nyingi sana na kuweza kuandika caption ambayo inawahusu wale wote ambao hawakuweza kumpa zile big up ambazo alizopata. Paul Makonda aliweza kuandika caption ambayo inayosomeka hivi: naomba picha uliopokea tuzo kwa sababu nimesikia maneno kwa watu ambao wasioweza kuandaa hata tuzo ya kuku. Hongera Azam TV, mmefanya zaidi hata ya matarajio ya watu. Endeleeni kufanya vyema ili mwakani mpokee tena tuzo, na wale waliokosa endeleeni kukosa ili mwakani mkose tena. Na ndio utamaduni unaofanya watu wafanikiwe na wengine wachukie mafanikio. Kujifariji kwa maneno bila kuweka bidii katika kazi ndio kitu ambacho Mheshimiwa Paul Makonda alichoweza kukipost. Lakini kiukweli kama inavunja moyo fulani hivi, kwa sababu mtu anaweza kafanya kile kitu kikubwa sana ambacho kinaonekana, lakini kumpa zile big up zake tu inakuwa ni ngumu. Lakini kuna wengine ambao sipendi kuwa mention kwa majina, wapo katika industry, lakini vile vile waliona kama ni ngumu hivi kuweza kumpa zile big up ambazo alizozipata. Kama tunavunjana moyo hivi, kwa sababu akifanikiwa yeye labda inawezekana ukamsifia ukapita kule ambapo amepita, kesho ikawa ni zamu yako. Kama nisiwe na mengi sana hivi, tupia comment yako hapo chini alafu tuweze kwenda sawa. Usisahau kulike, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko button fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama ukibonyeza mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinazidi kutrend hapa ndani. Wananiitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious inakuwa poa sana. Mimi kasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.